Wito huo umetolewa na mkufunzi wa idara ya uandishi wa habari katika Chuo Kikuu cha Iringa, Agnes Kitundu, wakati wa ziara ya kuwatembelea watoto wanaolelewa katika kituo cha Daily Bread cha Mkimbizi mkoani Iringa, iliyofanywa na wanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya uandishi wa habari katika chuo hicho.
Lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Hawa watoto ni watoto kama watoto wengine, wanahitaji upendo, wanahitaji kusaidiwa kielimu, wanahitaji kusaidiwa kwa namna zozote zile. Kwa hiyo mimi ningeomba jamii tusiwasahau, tuamke, tuwakumbuke, kwa sababu kama watoto wetu tunawapa ada, wanaenda shule, tunawapa mahitaji, hawa nao ni watoto. Tuwachukue kwamba kuna watoto ambao bado wanatuhitaji, sio tu kwa sababu kuna senta inawahudumia maanake tuwaachie wenyewe. Ukikumbuka basi, hata kama hujapata kitu, njoo watembelee. Hawa watoto wanahitaji upendo. Ukimbeba ana feel kwamba mzazi amenibeba. Kwa mimi naomba niwaambie jamii kwamba tafadhali tusiwasahau hawa.
Akizungumza na Tumaini TV, mwenyekiti wa ziara hiyo ametoa wito wake kwa vijana, huku naye mlezi wa watoto katika kituo hicho akitoa shukrani zake.
Ndugu yako. Hivyo kutoa ni moyo. Ukiguswa kwa namna yoyote, wewe kama kijana, kama umeweza kujigharamia ukanunua kiatu cha mpira shilingi 100,000, ukanunua nguo zako shilingi 200,000, bila kupitia changamoto ya aina yoyote. Pia kuna mwenzako ana uhitaji hata kupata t-shirt ulionayo, unaona kwako haina thamani, kwa mwenzako ni kitu chenye thamani. Hivyo ewe kijana ulioko mtaani sasa, na kushauri kwa namna yoyote utakayoweza kuguswa, sio lazima utembelee kituo hiki cha Mkimbizi pia, ila unakaribishwa katika kituo cha Mkimbizi. Eneo la karibu lolote ambalo ni kituo cha malezi, mnaruhusiwa kuja kutembelea maeneo hayo kwa kuweza kutoa ushirikiano nyinyi kama vijana. Hayo ni maoni yangu.
Ni moyo tu wa upendo. Unajua hii kazi ni wito. Mungu alimsukuma mama mwenye hiki kituo kwa upendo wake, akaamua mtumie tu kwamba awe anawakusanya watoto na kuwalea na kuwatunza kama watoto wake wa kuwazaa.
Katika ziara hiyo, wanafunzi hao waliwapelekea watoto mahitaji mbalimbali ikiwemo mchele, mafuta ya kupikia, sukari, madaftari pamoja na nguo. Kutoka Iringa, langu jina ni Johnson Ndanzi, Tumaini Habari.